Kufungwa goli moja na mchezo umeuonaje?
Yeah, of course imekuwa ni mechi nzuri ambayo imekuwa na ushindani pande zote kwa Yanga na kwa Coast, licha kuwa Coast imetoka safari ndefu sana, lakini kuna kitu ambacho wameleta cha ushindani kubwa zaidi ni kuweza kuiheshimu Yanga na kuweza kupunguza makosa, na ndio maana kosa moja wamekwenda kuadhibiwa Coast. Nami ninawapongeza kwa kupunguza makosa mengi ambayo tumeyashuhudia katika siku za nyuma. Kumbuka Yanga ilikuwa inacheza inaitafutia Coast makosa, lakini Coast imekuja vizuri kupunguza makosa na kuweza kuruhusu goli moja. Sofa tunawapongeza Coast kwa moyo wa kujitoa, kwa moyo wa kujitolea kwa hali na mali kuja kukutana na ajali ya Yanga Afrika.
Katika pitapita zangu nimeshuhudia maandiko anasema Maxi Mpia Nzengeli ni winga bora hivi sasa katika ligi ya NBC.
Yeah.
Hiyo ni sawa, na unaonaje pia namna ambavyo amepata mchezo wa leo?
Of course haukuwa msimu mzuri sana tangu unaanza kwa Max Nzengeli Mpia, lakini so far mpaka dakika hii uwezo ukasema ni mchezaji wa kawaida. Tuseme nani sasa wa kumshindana naye? Edwin Balua au Chasambi?
Kibu Dennis.
Kibu Denis ya goli mbili tu. Tusemeje? Maana yake tukamjaji mchezaji kwa form na kwa takwimu za namba. Kimsingi amekuwa na kiwango ambacho tofauti na msimu uliopita, lakini bado ana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans.
Wanaendelea kumwandaleti Bakari Nondo Mwamnyeto. Umetizama namna ambavyo anacheza leo. Makosa yalikuwepo kama yanavyosemwa au wanamtizama kwa jicho la chuki?
Kimsingi ukitazama Yanga kwa asilimia kubwa, kocha Hamdi ndiye ambaye ametaka Young Africans kuweza kupata ushindi mwembamba kwa asilimia kubwa. Katika game read sikuona haja ya mtu kama Triple C Mwamba Lusaka kuja kuingia dakika chache namna ile, wakati unaiona timu ya Young Africans inapokwenda kwenye kushambulia, unaona kabisa kwamba kuna kosekana ubunifu kwa kiwango kikubwa sana. Pacome ndio ni mbunifu, lakini je, kuna mtu mwingine yuko nje lazima aingie kwenda kuwachekecha Coast. Hii mechi kocha wa Yanga ndo ameamua Yanga ishinde goli 1-0. Hii mechi.
Ambokile bado na imani na Chama mimi.
Yeah, bado ni mchezaji mzuri. Chama katika ligi ya Tanzania sioni kwamba kuna timu ambayo anaweza asicheze, hapana. Bado ni mchezaji mzuri. Ukimpeleka timu yoyote ana uwezo wa kucheza kwa kiwango kikubwa kabisa Chama.
Pacome Zouzoua umemshuhudia pia ndio man of the match.
Yeah. Yeah.
Ni kama ambavyo inastahili kupata ile tuzo ama kuna namna wamekosea?
Pacome Zouzoua ndiye mchezaji kivutio kwa hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, bila shaka anachukua tuzo ya tatu mfululizo kama sitokosea. Na hii haiji kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora aliokuwa nao. Pacome Zouzoua kama angekuwa ni mchezaji wa Simba anakutana na Al Masry 10 hapa Al Masry inakufa.
Kama angekuwa
Anakutana, yani Pacome Zouzoua angekuwa ni mchezaji wa Simba kwenye mechi na Al Masry mapema kabisa wana Simba wangekuwa wana enjoy kwa hivi sasa, na hata wale wazee wasingeonekana kuanza kuhangaishana na meneja. Ni mambo ya kishamba.
chuma cha Mjerumani.
Kuhangaishana na manager ni mambo ya kishamba.
Yaani mambo ya kishamba.
So wanasema wanalinda.
Kama una timu bora, huwezi ukaanza kubishana watu. Kama una timu bora, huwezi ukabishana watu. Tangazo la taifa. Simba ikicheza kama Yanga Afrika kwenye mechi na Al Masry, wala Al Masry wanakufa mapema sana. Huu ndio muda sahihi ambao Simba wanataka kujifunza namna ambavyo Young Africans inavyocheza. Lakini sitegemei kuona walau siku tatu zipite kabla amini kuelekea siku ya game hawajamtafuta Engineer Hersi Said awape password namna bora.
Yaani Ambokile Simba wamtafute Engineer Hersi.
Ndio muda huu, kwa sababu yule ndiye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Uongo kweli? Mtafuta akupe password namna gani ya kuweza kucheza ngumi jiwe.
Lakini mzee Hassan Dalali Field Marshal anasema kama kufika robo finali ni rahisi, mbona wao wameshindwa kufika hizo mara tano?
Ndio. Sawa.
Maana yake ni kwamba Young Africans wanatakiwa kuja kujifunza kwa Simba
Siamini katika hilo. Yeye amefika robo finali 5, nini amefanya baada ya hapo?
kwenda nyumbani.
Ni sana mwanafunzi amerisiti miaka 5 mfululizo, unapoteza ada we mzazi. Nisikilize. Ili Simba iweze kushinda mechi inayofuata icheze kama Yanga Afrika.
Ambokile Simba wana wachezaji wanaweza kucheza kama Yanga Afrika.
Watajua wao. Huu ndio muda wa kuweza kucheza vizuri. Huu ndio muda wa kuweza kujifunza kwa Young Africans kucheza vizuri ili kuweza kushinda katika mechi yao dhidi ya kikosi cha Al Masry. Ni mechi ngumu, lakini mechi ambayo watakao kupambana kiukweli ili waweze kwenda katika hatua ya nusu fainali. Kumbuka Simba kwenda nusu fainali ndio mafanikio. Unanipata vizuri? Ndio mafanikio. Na mimi nalaani vikali wale wote wanaosema kwamba kwanza kupigia debe nusu fainali ni mambo ya kishamba. Simba inatakiwa ilete ubingwa wa mashindano haya ambayo waliwahi kusema ni mashindano ya kina mama.
Sasa kwa sababu ni mashindano ya kina mama mwanamke wa shoka, basi waje na ubingwa, wala hakuna shida. Letee maswali waandishi, mnawasikiliza.
Kama walete Ambokile, ulitizama Simba ameshinda, amefungwa goli 2 kule Suez, na wakasema kwamba pengine wamejitahidi.
Yeah.
Kama Al Masry na matokeo ya kwanza Simba kweli walijitahidi.
Kwanza mimi niseme, naweza nikaa nimetofautiana na watu wengine, wachambuzi wote Tanzania. Simba ilicheza ovyo sana. Simba ilikuwa inachezea mpira, Al Masry ilikuwa inacheza mpira. Na ndio maana Al Masry ikashinda, Simba ikafungwa.
Simba wanachezea mpira.
Kwenye mechi ya kwanza Simba ilicheza mpira mbovu sana. Nini maana yake? Ilikuwa inachezea mpira. Al Masry ilikuwa inacheza mpira na ndio maana Simba ikafungwa. Sasa inatakiwa kuja kucheza mpira na sio kuchezea mpira ili iweze kufuzu katika hatua nusu fainali. Lakini vinginevyo, narudia tena, kabla hakujapambazuka hapo kesho, injinia atafutwe awape password, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Wakichelewa sitaki lawama.
Wapo waliosema Mwalimu Fadlu ni kama alichelewesha Simba kupata matokeo. Ukitizama sabu ya Steve Desse Mukwala kwa Leonel Ateba, lakini pia Jean Charles Ahoua hakuwa na mchezo mzuri.
Yeah.
Una kipi cha kuzungumza kuhusu hili pia?
Simba ina kocha bora ila kikosi kibovu kwa asilimia kubwa. Simba ina kikosi kibovu ila ina kocha bora. Anaingia nani?
Ambokile, sasa kama kwa Ateba si alikuwa anaingia Mukwala.
Nisikilize, Al Masry waliofanya Simba wachezaji wasijuane. Yaani Kagoma mjui ngoma. Aibu. Sitegemei kuona taifa kuingia kwenye msitu wa aibu tena. Sitegemei.
Kama inavyosemwa mchezo huu utakuwa rahisi. Kila ukisikiliza wanasema Al Masry ameshakufa zaidi ya goli 4. Mwamposa pia katoa hiyo go ahead kwamba Simba anakwenda kushinda goli 4. Ni rahisi kama inavyozungumzwa.
Sasa Mwamposa amesema kama shabiki au mdau. Mwamposa sio kocha. Mwamposa sio Mungu. Kwa alipata vizuri. Hii mechi kitendo cha kualika watu kibao namna hii. Sitamani kuona Simba kumfedhesha Mwamposa. Sitamani kuona, kwa sababu hii mechi inapigwa saa 10 kama sikosea. Maana yake hata shehe ambaye amemwalika huenda asiswali ile sala nini? Ile swala nini?
Alasiri
Alasiri. Huenda asisali huyu shehe. Sasa kama hatosali maana yake inabidi Simba ikashinde. Walipata vizuri. Lakini itakuwa ni aibu sana wale watu wote ambao wamealikwa alafu akafedheheshwe, haiwezekani. Haya ni mashindano mepesi sana barani Afrika.
ni mashindano
Ni mashindano mepesi sana barani Afrika. Simba inatakiwa ijibu Yanga Africans kwa vitendo. Kujitofautisha kwa Simba na Yanga, yani Simba ni kuleta ubingwa, sio kuishia nusu fainali. Na ndio maana nasikitika kweli kuona hadi kina Tundamano anatunga nyimbo tunaitaka nusu fainali. Haya ni mambo ya kishamba.
kwamba nusu fainali haitakiwi kufika, waende fainali.
Semeni haiwezekani. Kitendo cha Simba kutaka nusu fainali hili ni anguko kwa Simba. Wanipata vizuri. Simba ikiishia nusu fainali kweli, nusu fainali, Mo na wenzake wote waiache timu waondoke haraka sana.
Tajiri hafai atakuwa.
Haiwezekani. Haiwezekani, maana yake utakuwa umeleta wachezaji wa kawaida.
Ambokile, ili ufike fainali lazima ufike nusu fainali.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana wanaimba nusu fainali kwanza, afu mbele itakuwaje?
Ndio. Sikiliza. Hii ni kama kamari. Likitokea poa, lisipotokea fresh. Kwa hapa Simba hawajataka kutangaza dhamira yao, lakini hapa wanakwenda kukubahatisha. Ukweli ndio huo.
Wanaenda.
Kwa kubahatisha. Ukweli ndio huo.
Kama Simba asipofuzu kwenda nusu fainali, nani alaumiwe?
Nadhani Simba isipofuzu nusu fainali wa kulaumiwa ni viongozi wote kwa ujumla, na itabidi wote watangaze kujiengua ndani ya Simba Sports Club na sio kubaki tena. Kama timu imeshindwa kufuzu nusu fainali kwenye mashindano mepesi namna hii, nusu fainali umeshindwa kwenda nusu fainali. Mimi nawatakia Simba mchezo mwema, lakini kama wakifeli kwenda nusu fainali, Mo na wenzake waondoke madarakani.
Mo, shukrani sana.
Na wenzake waondoke madarakani. Asalamu alaykum.